Jambo, habari za asubuhi. Hamjambo. Karibuni tena katika kipindi hiki cha mahusiano, na leo tukiwa na sehemu ya pili ya somo tuliyokuwa nalo jana jioni, sheria ya ndoa sehemu ya pili. Hebu awali ya yote niwaalike tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu, tumekujia tena utufundishe neno lako katika uhusiano kati yetu na wewe, kati yetu na wanadamu wenzetu, na hususani katika somo la leo, mke na mme. Na jina lako litukuzwe katika hayo utakayonena nasi, ukitubariki katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mambo mawili siku hii ya leo tunahitaji kuiangalia muhimu kabisa. La kwanza ni ile ambayo tulizungumza jana, baada ya kuona ya kwamba ndoa inayo sheria na sheria hii ina mambo mawili pekee yanayoisimamia, ni kwa kudumu pasipo kuvunjika. Kama itahitajika kuvunjika katika uhalali wake ni kukoma kwa maisha ya mwanandoa. Nazungumzia kifo, zungumzia mauti. Hiyo ndiyo tu maandiko yametoa kama uhalali mkuu wa pekee ambao hauna namna. Maisha ya mwenzi yanapokoma ndipo sheria ya ndoa katika hawa wawili inakoma. Tulisoma Warumi 7 mstari wa 2 na wa 3, na tukasoma Wakorinto ya kwanza sura ya 7 mstari wa 39. Mwanamke hufungwa maadamu mume wake yu hai, lakini akifa yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Kwa hivyo hii tumeiona hii kwamba inafikia tu mwisho kwa kifo cha mwanandoa. Lakini pia tukasoma katika Mathayo sura ile ya 19, tulipokuwa tunasoma mstari ule wa 7 hata mstari ule wa 10, Yesu anaelezea aina ya tatizo ambalo limeruhusiwa katika sheria hii kutanguka. Lakini safari hii haitanguki kwa kuwaacha wahusika salama, ila inatanguka kwa kuwaacha wahusika wakiwa na hatia. Sasa ndicho tukaona kitu cha pekee. Ni kitu gani hiki? Akasema uasherati. Na uasherati unapokuwa umeruhusiwa katika maisha ya wanandoa, Biblia inasema kuna kuachana. Sasa tukabaki na swali moja kubwa. Kwa nini uasherati unaweza kufanya sheria ya ndoa imuache huru aliyekuwa mwaminifu? Ina nini uasherati? Kuna nini ndani yake? Na ndicho ninahitaji kuanza sehemu hii ya kwanza, uasherati ni nini hasa? Alafu sehemu ya pili ndipo tunakuja kuona ufumbuzi wa watu walioko ndani ya ndoa, jinsi ya kuishi na sheria ya ndoa. Hili neno uasherati limetajwa mara kadhaa. Tuliangalia jana ya kwamba katika Agano la Kale aina yoyote ile ya zinaa ya uasherati haikupewa hati ya talaka. Tulisoma vizuri Walawi 20 mstari wa 10, Walawi ikielezea katika Walawi 20:10, na tukasoma Walawi 18 na mstari wa 20, tukasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 22 hadi 24. Tukaona uelewa wa Biblia, mtu aliyezini alipewa hukumu ya kifo. Na sasa Agano Jipya inaelezea kwamba mtu Acha mke wake, na sababu haikuwa uasherati. Akioa atakuwa anazini, na yeye akioa yule aliyeachwa atakuwa anazini. Ndivyo tulivyosoma Mathayo 19 ule mstari wa 7 hadi mstari wa 10, lakini pia tukasoma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 31 na 32 kwamba kama si zinaa basi hakuna namna nyingine, watabaki hivyo hivyo. Tulisoma Wakorinto ya kwanza sura ya 7 na mstari wa 10. Ikiwa wameachana na sababu ya kuachana kwao sio zinaa, basi watapaswa wabaki hivyo hivyo, asioe na asiolewe tena. Lakini wakihitaji kuingia kwenye ndoa, basi wapatane na warudiane, waishi tena kwenye ndoa. Sasa uasherati ni nini hasa? Neno hili uasherati limetajwa katika lugha inatumika neno moja la Kiyunani inaita porineia. Porineia lina mambo yafuatayo ndani. Sio tu lina maelezo mawili ama matatu marefu kabisa, na naomba usikilize. Hilo neno porineia lina maana ya zinaa, ina maana ya uasherati, lina maana ya usagaji, lina maana ya ushoga, lina maana ya mahusiano na mtu wa jamaa ya karibu. Hilo neno la uasherati hilo. Lakini jinsi lilivyotumika pia katika Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 5, hilo neno ni stiari ya ibada ya sanamu. Sikize vizuri. Ni stiari ya ibada ya sanamu. Ameorodhesha baadhi ya mambo pale katika ile Wakolosai 3 mstari wa 5 akiita ibada ya sanamu. Sasa inakuwaje hii? Inakuwaje hii? Kwa nini iko hivi? Kwanza tusome Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 20, halafu baadaye tuje tuone kwenye Wakorinto. Tuanze kwanza kwenye ile Mwanzo sura ya 20. Hapa ni maisha ya Ibrahim ambaye anafahamika kama baba wa imani, na hapa tunaona kilichotendeka baina yake na huyu mfalme. Tukio hili likitaka kumuhusisha Sara, likitaka kumuhusisha Sara. Sasa Biblia inaandika maneno haya katika ule mstari wa kwanza hata mstari ule wa 10. Biblia inasema, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Mstari wa 4, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mstari wa 6, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno haya yote masikioni mwao. Nao watu hawa wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Umeona nini hata ukatenda jambo hili? Lugha ambayo Biblia inaiandika hapa, ambayo Mungu anaisema kwa Abimeleki, amesema umekuwa mfu wewe kwa sababu ya huyu mwanamke, maana ni mke wa mtu. Nikawa ninajiuliza, Abimeleki akajitetea akasema, walisema huyu ni dada na huyu akasema ni kaka. Kwa hivyo kwa mikono yangu misafi kabisa na uelewa wangu, nilijua ni dada yake, na yeye alisema hivyo hivyo, na Sara naye alisema hivyo hivyo. Na Mungu akasema ni kwa sababu hiyo nimejua kwa ukamilifu wa moyo wako, ndio maana nikaingilia kati nikuzuie usitende dhambi hii kuu ambayo itagharimu sio tu wewe lakini na ufalme wako. Ukisoma hapo chini, mpaka Mungu alishazuia tayari uzao. Ni baada ya huduma hii ya upatanisho ndipo Mungu akaruhusu tena uzao katika nchi hii. Naomba usikilize kile ambacho Mungu anaelezea. Umekuwa mfu wewe. Nini kinafanya awe mfu? Nikanasema mbona huko Agano Jipya hatuoni watu wanakufa wanapofanya zinaa? Lakini Biblia imeandika vizuri katika ile Timotheo ya kwanza na ile sura ya 5 na ule mstari wa 6. Biblia inasema yeye asiyejizuia amekufa ingawa anaishi. Naomba usikilize vizuri jambo hili. Yeye asiyejizuia amekufa ingawa anaishi. Kwa nini zinaa inafanya sheria ya ndoa iweze kuruhusu kutengwa na huyu mwingine? Sababu yake ni moja kubwa. Yeyote anayeingia kwenye zinaa, yeyote anayeingia kwenye zinaa, uelewa wa neno la Mungu, uelewa wa Mungu, anahesabiwa amekufa. Narudia, yeyote anayeingia kwenye zinaa kwa mujibu wa sheria ya ndoa, neno la Mungu linamtambua amekufa. Biblia imeandika na tulisoma vizuri jana ile Mithali sura ile ya 6 mstari 32 kwamba yeye azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Zinaa inamfanya aliyeingia kwenye zinaa afe. Na kwa kuwa sheria ya ndoa inamshikilia mme na mke katika kipindi chake chote cha uhai. Tulisoma Warumi 7 mstari wa 3 na mstari wa 4 na Wakorintho ya kwanza sura ile ya 7 na mstari wa 39. Kwa kuwa sheria ya ndoa inayoingia hapa mke na mme inamshika mpaka udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, ndipo inamruhusu mwingine kuolewa tena ama kuoa tena. Na sasa inaruhusu tu kwa jambo hilo, kwa kuwa huyu ameingia kwenye zinaa na uelewa wa sheria ya ndoa takatifu, uelewa wa neno la Mungu, uelewa wa Mungu kuhusu ndoa, Anahesabika aliyefanya zinaa amekufa. Na kwa kuwa amekufa, ndiyo maana inatanguka. Ninarudia, huyu anayefanya zinaa ni kweli hajaenda mavumbini, bado ni mzima, anaishi, lakini kuishi kwake hakuleti tofauti katika uelewa wa neno la Bwana kwamba yeye asiyejizuia amekufa ingawa yu hai. Na tumesoma Timotheo ya kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 6. Kwa hiyo mbingu zinamhesabu ni maiti tu, huyu ni maiti. Na kwa kuwa yule aliyekuwa mwaminifu kwa agano la ndoa, yeye ndiye anayehesabika yu hai, yu hai huyo. Lakini huyu amekufa, ni maiti. Kwa sababu hiyo ndio maana zinaa inafanya sheria ya ndoa isimshikilie huyu na huyu. Jambo la pili, Wakorinto ya kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 18. Wakorinto ya kwanza na sura ile ya 6. Wakorinto ya kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 18. Hapa ninasoma Wakorinto ya kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 19, au haujui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Aidha, nirudi juu kidogo hapa katika ule mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi msivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Hasha. Narudia, basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Nilieleza ya kwamba zinaa ama uasherati, porneia, ni stiari ya ibada ya sanamu. Kwa nini iwe namna hiyo? Wakati tulipokuwa tunasoma juu ya baada ya kusema ndio nakubali, tuliona ya kwamba Mungu anataka atambue mwanadamu kwamba kuna utaratibu wa mwanaume ni kichwa cha mwanamke na Kristo ni kichwa cha mwanaume. Na nikaeleza ya kwamba kinachotolewa pale ni utaratibu katika jamii ya wanadamu jinsi ilivyoungana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu, alafu kwenye ndoa unakuta mme, alafu unatoka unakuta mwanamke. Na kwa sababu hiyo ile ni utaratibu, sio wa aina yoyote ile, wa maadili. Toka kwa muumba njoo kwa mme, toka kwa mme njoo kwa mke, na kisha familia na jamii ya wanadamu. Sasa anasema hivi, viungo vyetu sisi wenyewe vimeungana na Kristo. Naomba usikilize vizuri. Na tunapokuwa pamoja naye, tumeungana pamoja naye. Na kisha tukiamua kuto kujizuia, tukaingia kwenye zinaa. Anazungumza neno moja ambalo ni zito hapo, kwa sababu hilo neno hilo porneia, tunaingia kwenye ukahaba. Lakini ukahaba huo unaoona anaozungumza hapo, anazungumzia ibada ya sanamu. Ndio maana ile Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 5 ameita moja kwa moja ambayo ni ibada ya sanamu. Yaani kama kuna kitu ambacho Mungu anataka watu wajue, Ndio maana hapa akasema jambo hili kubwa ya kwamba ikimbieni zinaa. Kumbuka anazungumzia juu ya viungo kwamba sisi ni viungo wa Kristo. Alafu akazungumzia kama tutaruhusu kuingia kwenye zinaa, yeye anatueleza hivi, hiyo zinaa itatutenga tuwe kinyume na kanuni ya asili ya maadili ya serikali ya Mungu anayohitaji iende kwa jamii za wanadamu. Sasa ndipo akatueleza hivi, dhambi zingine zote zinafanyika nje ya mwili. Yaani kama ni mlevi anatumia pombe, mtu anaweza akasema mbona pombe inadhuru mwili? Lakini sikiliza vizuri, inadhuru mwili ndio, lakini pombe ni object nyingine, ni kitu kingine kiko nje. Na nitakuja kueleza jambo jinsi lilivyo. Dhambi ya wizi, umechukua meza, umechukua fedha, ameiba sijui kitu gani, ni nje. Lakini zinaa haitoki nje, inatoka hasa ndani, na kazi yake ni kubwa sana. Inaangusha kanuni ya maadili inayomuunganisha mtu na Mungu. Matokeo yake inaangusha chini kweli na kumfanya mwanadamu awe mwabudu sanamu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inataka tujue sheria ya ndoa ikishaingia hapo inampatia mzinzi kadi inayomstahili ya kifo. Baada ya kuelezea hiyo kwa nini zinaa, mbingu zimeieleza ikiruhusiwa, inamkubali muhusika atamkwe mbele ya mahakama kuu ya Mungu amekufa. Jambo la pili ambalo tunakwenda kuliona ambalo litamalizia kipindi hiki ni namna basi ya kuishi hii sheria ya ndoa. Bahati nzuri Mungu ametupatia. Tulipokuwa tunasoma katika ile Mwanzo 2 mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Akairudia baada ya miaka 4000 katika ile Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 5. Kwa hiyo mwanamume akatumia mwanaume mtu, na anapotumia pale mtu anazungumzia anthropos ambayo inazungumzia nafsi ya huyu mwanaume ataacha ambatane na mke wake. Alirudia neno hilo. Bado Paulo akalirudia pia katika Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 31. Kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na sasa nini ufumbuzi, namna ya kuishi na hii sheria ya ndoa? Mungu aliianza kabisa mwanzoni akiwaacha wazazi. Jambo linalofuata ambalo pekee ndilo litakuwa ufumbuzi wa kwanza kuendelea kuishi ndani ya sheria hii ni kuambatana. Lugha ya Kiebrania inaliita neno hilo davak, ambatana. Wayunani katika Agano Jipya linatumika, linaitwa proskolao. Haya maneno mawili davak na proskolao ni maneno ambayo kama tukitaka kutumia kile ambacho tunaweza kurahisi kuelewa ni kugundisha. Chukua super glue, unganisha kitu hiki na kile. Kwa mfano kama karatasi ambayo ikishakauka huwezi kutenganisha, ila vyote itaharibika, hakuna itakayokuwa hai. Hiyo ndio maana ya davak ama proskolao. Lakini pia kama tukitumia lugha nyingine linatumika kwa maana ya kuchomelea, welding. Sasa wakati fulani welding bado unaweza ukatenganisha alafu ukaunga upande wa pili, lakini hilo neno haliruhusu katu katu. Neno hilo davag na proskolao haliruhusu katu namna yoyote ya kutenganishwa. Sasa nini maana ya kuambatana?
Ni kuwa pamoja. Haimaanishi ya kwamba mimi na mke wangu sasa tukigeuka hivi tunageuka hivyo, tukienda hivi tunaenda hivyo. Maana yake ni kwamba wanakuwa katika nia moja, katika hisia na mapenzi ya aina moja, katika kutenda, katika kuweka mipango, katika kunia kulingana na mapenzi ya Mungu. Na sasa kuna changamoto hapa ambayo ni vizuri ukaelewa. Yako mambo ambayo yanasaidia mtu kujua ni namna gani anaambatana na mke wake. Na usisahau ya kwamba anayeanzisha mchakato huo Mungu mwenyewe anapotoka kwake, kama ilivyo ile oda, ile sheria ya utaratibu wa maadili toka Mungu kwenda mwanadamu, ikishatoka kwake inakwenda kwa mwanaume. Anayeanzisha mchakato wa kuungana na mwingine, Biblia inasema mwanaume ataambatana, ndiye anayegundika kwa mwanamke, ndiye anayenata kwa mwanamke. Na hebu sikilize vizuri ndugu zangu, nilieleza hili jambo mapema kabisa ya kwamba ndoa nyingi zitavunjika tu ikiwa mwanaume amekoma kugundika. Wangapi wananielewa? Hebu punga mkono. Aha, talieleza kidogo jambo hili. Anayefanya gundi ishike wa kwanza ni yeye Mungu mwenyewe ndiye anayeanzisha jambo hilo. Akifanya analipitisha kwa mwanaume, na analipitisha kwa mwanaume ndiye anayegundika kwa mwanamke. Na ndio maana mafungu yote hayo matatu, naam hayo manne, hayasemi anayeanza kugundika ni mwanamke, anasema mwanaume ndiye anaambatana. Yote hayo mafungu ndiye anayeambatana, ndiye anayetoa hiyo gundi, ndiye anayekubali kuchomelewa kwa mwingine, ndiye anayeanzisha hiyo upande wa mke na mume pekee, yeye ndiye anayegundika. Kuna tangazo moja watu walikuwa wanatangaza, wanasema zunguka kote kote, hakuna mkate mgumu mbele ya nini. Ulilifika na ukwe kwamba zunguka kote kote, hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Sasa nisikilize, ni kweli kwamba kila mwanadamu ana sehemu ya kufanya maamuzi, anaweza kuasi, anaweza kuchagua kuishi vema, awe mwanaume awe mwanamke. Lakini narudia kusema hivi, asilimia kubwa ya ustawi wa ndoa umewekwa kwa wanaume. Narudia, asilimia kubwa ya ustawi wa sheria ya ndoa umewekwa kwa nani? Mbona msemi? Niliwaambia sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje? Hawajaja. Mbona msemi basi? Mwanaume amepewa dhamana kubwa mno ya kushikilia maadili katika jamii ya wanadamu. Na ndiyo maana yeye ndiye anafata baada ya Kristo, ndiye anayerithishwa, inapitishwa maadili kwake na kupitia kwake iende kwa jamii nzima. Na ndiyo maana Mungu anataka asiwe huyu mwanaume agundike kwa mwanamke. Yote hayo haijawahi kubadilika. Usifikiri ya kwamba Biblia inasema uongo inaposema mwanaume afanye hivyo. Inasema hayo hayo, na hivyo aambatane. Lakini kama unakuta mwanaume, yako mambo mengi ambayo yanaonyesha. Mtu mmoja aliniambia, "Pastor, unajua nimeachana na mke wangu." Nikamwambia ni shida gani? Akasema alienda kwa na waganga ili aniue. Na bahati nzuri nilikuwa nimesoma naye shule, ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikamwambia moja kwa moja, umekuwa mjinga au unasemaje? Akasema unaniambiaje nimekuwa mjinga? Nikasema umekuwa mjinga. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe si usubiri kwanza ufe ndio useme. Wewe bado unaishi kabisa, unakula ugali hapa na maharage, alafu unasema eti anataka kuniua. Biblia inasema hivi, utakuwa na kigezo. Ukiona mwanamke anatafuta dawa, ama ni ya kuua ama ni ya kupendwa, ujue ni hivi, mwanaume amekuwa mgonjwa. Unanielewa? Lakini umenielewa? Ndio maana hao watu wanaojiita wana dawa za mapenzi wanapata soko. Yaani hilo soko lao lote walilonalo ni kwamba wanaume wameugua. Naomba mnisikilize vizuri. Kama wewe mwanaume ni mzima, Na tuliposoma ile kitabu cha Wimbo Ulio Bora katika ile sura ile ya 8 mstari wa 6 na wa 7 ya kwamba hakuna maji yanayoweza kuzimisha upendo wala mito. Bahati mbaya wanaume wanatoa vitu badala ya kutoa upendo. Upendo hauendi kwa vitu, unaenda kwa mtu. Unasema nimemjengea nyumba, nimemnunulia gari, nimempatia hiki na kile. Hayo yote maelezo hayafai. Tulisoma ile mstari wa 7, kama mtu akitoa mali yote ya nyumbani mwake iwe badala ya upendo, atadharauliwa namna gani? Kabisa. Ngoja niwaambie wanaume mlioko hapa na mnaonisikiliza popote, wanawake wake zetu hawataki vitu, wanatutaka sisi. Hawataki vitu hivyo. Ingekuwa ni vitu wasingelikuhitaji wewe, anakutaka wewe. Ukitoa vitu iwe badala ya upendo, unajidhalilisha tu, unadharauliwa. Anakutaka wewe, hataki pesa, hataki nyumba, hataki gari. Wanaume hamjambo? Mbona sauti hazitoki? Wanaume hamjambo? Hakuna mwanamke anayependwa na mume wake anayekwenda kwa hao wanaita waganga hao. Na saa zingine wanaambia tu wana dawa za mapenzi, na yeye hana upendo na mke wake, hana. Ana wanawake siku kadhaa na wengine walishaondoka, na ana dawa huyo. Sasa dawa zake zilifanya nini huyo? Ni kama mtu anayemtapili mtu, nitakupatia dawa uweze kupata fedha, biashara ichanganye. Si ajenge yeye mwenyewe, aweke duka ili ichanganye yeye mwenyewe. Ndio hiyo tu, uongo tu huo. Ni sawa na watu wanaoimba nyimbo za mapenzi, hawana ndoa. Kila siku wanakuja na nyimbo za mapenzi, ninakupenda baby, honey na nini, lakini anaoa leo, kesho hana mke. Anaoa, yani unashindwa kuelewa, huyu anaimba wimbo wa mapenzi na kwenye ndoa hajawahi kuishi na mapenzi hayo. Na niwaambie, ni sawa na usanii tu. Wako watu wanaigiza, ukiona ukiangalia mtu anasema yeye ina mafundisho, inafundisha. Inafundisha nini? Hawa watu wanaigiza hawana ndoa. Msitumbulie macho vitu hivyo. Wale watu hawafai kufundisha jamii, hawana ndoa. Na wewe unakodolea macho, unatoa hela yako, unaangalia hapo eti wanafundisha jamii. Jamii gani anafundisha? Hapa anaigiza baby, karibu, unaona mlango unafunguliwa, hana mke na hana mme, anaoa leo, kesho anaachia kama kuku. Halafu ndio wewe unajifunza kwa mtu kama huyo. Biblia pekee ndio inayofundisha. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, mwanamume akisimama akaacha akaambatana, Ibilisi atapata tabu sana. Haleluya. Hiki ndicho ambacho Mungu anataka tujue tukiambatana. Sasa kama wewe una hiki, unafanya hiki, umekaa kimya. Na mimi huwa ninashangaa, unakuta simu ya mwanaume na simu ya mwanamke. Nakupatia viashiria tu. Kuna wanaume wameweka password kama tando za buibui. Inaanzia sijui Ipagara, inaenda wapi tena? Unafikiri kizota imefika mwisho, inarudi tena reverse. Kana kwamba haijafika, inaenda. Yani unapotelea hapo. Mwanamke, yani ukiona huwezi kuwa na access ya simu ya mume wako, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo vinadhihirisha ni mgonjwa. Nisikilize vizuri, ni mgonjwa huyu. Mwalimu mzazi, mtumishi mwenzetu alifariki pale, ni mwalimu wa Tanzania Adventist Secondary School. Alipofariki ghafla, alikuwa anakaa na mwanachuo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wangu, akiwa mchungaji, anakaa kwake. Mke wake yuko kule Same, baadhi ya watu watamfahamu na sio vibaya kusema, anaitwa Mama Mkitunda, ameshalala. Lakini wameagana usiku, wamefanya ibada, wameenda kulala. Wameenda kulala vile. Asubuhi pastor anaimba hapo, watu watoke, mwalimu atoke kwa ibada, hakuna. Mwisho akaenda akagonga mlango, hakuna anayetikia. Akafungua mlango, anakuta yule mwalimu amelala hivyo hivyo. Kumwamsha hakuna anayeitika. Akaenda akamsha jirani, jirani akamfuata daktari wa pale chuoni pale kuangalia, akagundua atakuwa ameshakufa, lakini akasema mpelekeni angalau aende Tengeru. Wamefika kule, daktari akacertify tu kwamba amekwisha kufa. Lakini nataka ujue jambo la pekee. Yule mama akiwa kule Same alimpigia simu huyu pastor aliyekuwa ni mwanafunzi wetu pale. Akamwambia, naomba uchukue ile simu yake, password yake ni hii. Utakapofungua nenda mahali hapa, kuna taratibu hii inayohusiana na jambo hili, nenda ufanye jambo hili. Akamwambia nenda kwenye briefcase yake, namba za briefcase yake ni hizi.
Ukifungua utakuta kuna hiki, kichukue alafu nenda benki. Yuko anazungumza akiwa Same na huyu yuko wapi? Arusha. Kuna wengine hapo wakifa watafurashi kila kitu, watavunja briefcase, watafurashi simu. Yaani mimi nashindwa kujua ni kitu gani umeweka ndani ya hiyo simu, yaani kiasi kwamba mwingine hawezi kuona. Kama mke wako hawezi kuwa access na hiyo simu, maana yake unaumwa. Using'ang'ane, kwa nini nisingie kwenye simu? Sikiliza, ukiona iko namna hiyo ni kwamba Mungu amekusaidia wewe mama ujue mume wako ni mgonjwa. Sasa usiweke maneno mengi sana, elewa hivyo, anaumwa. Anaumwa. Na kwa sababu hiyo ni vema tukaelewa dalili ambazo zinaashiria watu hawajaambatana. Lakini dalili zingine ambazo zinaonyesha watu hawajaambatana, unaona ya kwamba katika masuala mazima ya uchumi hakuna, nitakuja kuelezea huko baadaye, hasa kuanzia habari inayoingia kuanzia leo jioni. Utakuja kuona ya kwamba huyo anafanya jambo hili hafahamu huyo anafanya nini, huyo anafanya hili hafahamu huyo anafanya nini. Na kwa sababu hiyo wanakaa tu pale. Na mimi huwa ninaita ni stori za wafuga minyoo. Hizi ni stori za wafuga minyoo. Zinaendaje? Kwamba mwanamke akijua hela ulizo nazo atakuua. Ni stori za wafuga minyoo hizo. Ninarudia, ni stori za wafuga nini? Yaani mwanaume ni kiongozi lakini anatembea mpaka na ufunguo wa choo. Yaani hela ya nyanya anatembea nayo, hela ya kiberiti anatembea nayo, hela ya nini anayo. Hivi unashindwa kujua ni kiongozi gani huyo ambaye yeye anatembea kila kitu, kisa tu anasema hamwamini. Ilianzia wapi kutokuamini mke wake? Nasikilizeni kwa makini. Ikiwa katika maisha ya ndoa hakuna kuaminiana, ufumbuzi wake unaohitajika ni toba tu ya muhusika. Njia zingine zote zitawapatieni chongo, zitawapofusheni na kuruhusu gharika itakayogharikisha kila mwanafamilia. Tutakuja kuona huko baadaye. Kama mme atakoma kupenda, ataleta madhara makubwa. Na ndio unaona huyu ni mwanamme, lakini fedha za matumizi ya mke wake zinakuja kupitia kwa wazazi wake. Hiyo ukishaiona hiyo ni hatari kubwa sana. Na nitakuja kueleza kwa wazazi walioko hapa na watoto wote tulioko hapa namna gani Mungu anataka tujue hii kanuni ya maadili ambayo ikikosewa maisha yanaharibika. Kwa hiyo davag pamoja na proskolao lina maana ya kuovertake. Yaani mwenzi wako anapoonekana anaenda kinyume, mwanamume ndiye ana kazi ya kuovertake. Kuovertake kwa ajili ya mema. Yaani ikionekana kuna lolote limeleta udhaifu, sio kazi yake kusema hivi na vile, badala yake overtake yeye. Kwa mfano, amekuja mzazi wako na wewe unajua mke wako ni dhaifu, alipoona tu ndugu zako akaenda kitandani akashikwa na tumbo linauma. Wewe ndio unajua mwanamke ni mchoyo, wewe ndio unajua hataki watu wa kwetu. Sasa una overtake. Proskrao davag inasema overtake, maana yake linda, ingia katikati hapo, simama katika udhaifu wa mwenzi wako. Wengine wakifunga ndoa wanabebana. Nani anabeba mwingine? Nani anabeba mwingine? Watu hawaelewi, wanafikiri wanapendezesha picha, lakini neno lake ni zito sana, kubeba udhaifu wa mwenzi wako. Na sasa kama amekuja na mke wako amekuwa mgonjwa, ameenda kulala baada ya kuona ndugu zako, wewe siingia jikoni, si chakula kipo, andaa chakula, wakaribishe ndugu zako wale na waambie, jamani, karibuni ndugu zangu, mke wangu anaumwa tumbo. Na unajua ni mgonjwa, si ni mgonjwa wa akili huyo. Maana kama uhusiano wewe ndugu za mume akiwaona anaugua, wewe ndio unayejua. Ingia jikoni, andaa chakula. Kweli ni mgonjwa huyo, usifikiri anaigiza, ni mgonjwa. Kwa hivyo andaa chakula, ndugu wale mwishi nao, wakiondoka ndio umwambie mama fulani, mke wangu, hivi huu ugonjwa utapona lini?
Lakini wanaume wengi basi anaanza kusema, ho, mnaniona ndugu zangu, huyu mama alikuwa vizuri tu, mlipokuja akaugua, yani nina taabu sana. Sasa unakusaidia nini? Overtake. Pambana na hali yako na Mungu akubariki. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante tunapoendelea kujifunza kuhusu uhusiano huu ulioweka unaoleta maadili matakatifu kutoka kwako kwenda kwa mwanamume, mwanamke na watoto na jamii yote. Tunaomba msaada wako daima uendelee kuwa pamoja nasi, tukutegemee wewe na wewe ukatugange majeraha yetu. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu, amina.